Alama fulani iko katikati ya kifua inashuka chini. Mi ni Msweta, kwa kabila letu la Kisweta wanaamini kwamba ni kama mtu ambaye amekuja kuchukua riziki za wengine. Na mara baada ya kuzaliwa alama hiyo, takiwa ni uwawe nikiwa mdogo, lakini mamangu akataa maana ya kujua kwa nini mtoto anauawa. Kikwetu alama hiyo, mtu anayezaliwa na alama hiyo ni kama vile balaa fulani au mkosi. Wanaamini anaweza akachukua riziki za watoto wengine kama ataishi. Sasa hivyo kama mimi ningeliishi, kwa imani yao wao waliamini nitachukua sehemu ya riziki za wengine, kwa hiyo lazima niuawe. Sasa baada ya mama akataa kwamba mtoto hawezi kuuawa, akaambiwa mtoto yatakiwa afe maana utazaa watoto wengine. Alipokataa, inaonekana kama mtoto huyo, yani mimi nilipewa sumu, uji ambao ulikuwa na sumu. Baadaye kwenye pilika za huku na kule wakatafuta dawa nikapewa, nikanywa, nikatapika hiyo sumu. Sasa baada ya kupona, mama huyo akaambiwa utajitegemea na watoto wako. Sasa misukosuko ya maisha ikaanzia hapo. Kwa hiyo ni mtoto ambaye nilikuwa watu wengine wakiamini yawezekana huenda ninamkia. Nikiwa mdogo hata watoto wenzangu walikuwa wananikimbia. Na kuna wakati watu walikuwa wanakuja tu wanifunue nguo ili waone kama mimi nitakuwa kweli namkia. Nikiwa mdogo na karibu miaka 3 hivi mama yetu alipotea. Yaani alikufa wakati huo tunaishi sehemu za Ngudu huko. Akafa wakazika. Na baadaye mambo mengine yakaendelea. Sasa kwa sababu mtoto mimi nilikuwa naonekana namkia, malezi ya pale nyumbani ilishindikana, ibidi wanipeleke huko ujombani, yani kwa bibi yetu. Sasa kwa sababu kule watu hawakujua historia yangu, nini nilicho nacho, niliishi huko mpaka pale mama alipopatikana, yani kwa miaka 3 hivi. Baadaye mama yetu alipatikana kwa njia za kutatanisha kidogo, maana ni mtu alikufa, lakini baadaye wakamuokota, yani walimshtukia usiku pale nyumbani kwao amerudi, lakini akiwa hayuko kwenye hali ile ya kibinadamu, yani hali ya kawaida, ana nywele nyingi ndefu, kucha ndefu, ni mtu ambaye haeleweki, hawezi ongea. Huyu mama alikufa mwaka 79 na akapatikana mwaka 81. Kipindi hicho nilikuwa na miaka kama 6 nafikiri. Sasa baada hapo mama huyu alipata tiba na baadaye baada ya kupona sasa ikibidi mume wake, yani baba, atuhitaji turudi nyumbani sasa. Watu kila mmoja alisema ya kwake. Wapo waliofikiria sio mtu halisi yule waliokuwa wamemzoea kwa jinsi alivyokuwa amechanjwa, maana sura yake ilibadilika sana. Wengine walisema ndio huyo. Ya kila mmoja alikuwa na yake ya kusema, lakini kwa sababu wakati ule mimi nilikuwa mdogo siwezi kujua sana watu walisema kuhusu nini juu yake. Baada ya muda, baada ya kupona ndo alitukumbuka si watoto wake.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.